Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, niwakaribishe kwa wale mara wao kwanza kukutana na Nadua Online TV. Mimi ni Mwalimu Libuka. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini ndugu zangu, na vitabu mbalimbali ambavyo navitoa, kwa hiyo vinapatikana kwa sadaka chache kabisa. Ukiwa uko Tanzania unaweza kutumia kokote ulipo, uko nje ya nchi unaweza kutumia kwa PDF, hata hapa Tanzania unaweza kutumia PDF na sehemu zingine. Lakini ndugu zangu, leo tunaanza habari za saa. Elimu ya saa ni elimu pana ambayo ni msingi mkubwa katika masuala yetu haya ya elimu ya dua mbalimbali, tarasimati. Ina maana jambo lolote unalikusudia katika dunia Mwenyezi Mungu ameliweka kwa mahesabu ya saa. Sawa sawa, na maana kwamba shamsu wal qamara bihusbani, hizi nyota nani, jua na mwezi, mtu ameweka kwa ajili ya mahesabu yake. Kupitia jua mtu anaweza akajua sasa hivi ni mchana, sasa hivi ni usiku. Kupitia jua anaweza akajua sasa hivi ni jioni, sasa hivi ni yani, kuna namna nyingi ambayo unaweza ukaelezea hiko kitu. Lakini vile vile msingi wa saa utakusaidia kujua sasa hivi ufanye shughuli gani ambayo mkono wake Mwenyezi Mungu italeta majibu, lakini shughuli gani ambayo sasa hivi unaweza ukaifanya isije ikakuletea majibu. Kwa mtu anaweza kaoji, ni kwa nini sasa hivi ukifanya kitu kisijibike? Mwenyezi Mungu muda wote yupo. Kweli Mwenyezi Mungu yupo na yeye mwenyewe ndiye amefundisha hiyo elimu na kwa hikma zake. Ndio maana tukiamba swala nakwambia hakika swala imewekwa kwa muumini kwa muda wake ambao uliokuwa madhubuti. Pale imezungumziwa muda, sio kila wakati unaweza kujiswalia. Ndio maana hata hiyo kuliguzua elimu ya swala, kuna wakati unaambiwa ni haramu kabisa hata kuswali swala isiyo na sababu. Ina maana kuna mambo mengi zaidi hapo katika saa unaweza kujielezea. Lakini hata ukiangalia Mtume ameelezea baina labda kama adhana wala kama ni muda ambao asamahu maftua, unaweza kuomba dua yoyote kawa mujarrab. Kwa hiyo ni kuna kitu ambacho unatakiwa ukijue. Elimu ya saa ina umuhimu mkubwa katika maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo na nitakuja kuelezea baadaye. Kuna mtu amekalili kuna dhoari, shamsi, atwari, kamari, mushtara, mirihi na mambo mengine. Kwa mtu kuna mtu amekalili hivyo. Kumbe usikalili kwamba kila dhohari itakubali mahaba. Sio kila mushtara itakubali jambo la kheri. Sio hivyo, hapana kabisa. Kwa hiyo naomba kwanza tuwekeane sawa hapo na watu tujitahidi kuambizana ukweli katika elimu. Sawa sawa. Usikubali tu ukimpewa kitu kibebe kama kilivyo. Fuatilia maelezo vizuri, hebu fanya uchunguzi. Utakuja kunielewa kwa nini hapa nasema hivyo. Kwa leo siku ambayo tunaanza nao ni siku ya Jumanne. Siku hii iko katika masuala mengi sana ya shari kwa elimu ambazo tunazopewa, lakini ni siku ambazo vile vile unaweza kufanya mambo mengine ya kheri kupitia muda. Mtawala wa siku hii ambao anazungumziwa huyo Mirihi, ambao yeye ndo anakuwa ndo mwenye siku, na mtawala wa siku hiyo ambao anazungumziwa hapo hiyo Mirihi, ina maana yule ambaye tunaanza naye na anarudia saa 8. Sawa sawa, huyo tunaanza naye ambaye anarudia saa 8, maana yake Mirihi itakuwa saa 1 na atarudia tena saa 8. Sawa sawa. Lakini malaika wake wa siku ya leo ni malaika mtoa roho na Maisraeli, namzungumzia hivyo. Sawa sawa, huyu ambaye anakaa angani. Lakini ukizungumzia kwenye masuala ya nyota, anatawala punda na nge. Lakini sayari ambayo inakusudiwa leo ni sayari ya Mars. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambao kwenye saa hapa utakwenda kujifundisha, lakini mimi nataka nikufundishe wewe, saa 1 fanya kitu fulani, saa 2 fanya kitu fulani, saa 3 fanya kitu fulani, saa 4 fanya kitu fulani. Hiyo ndiyo elimu ambayo nakusudia kukuelekeza. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ndugu yangu, kwa elimu hii inaitwa hapa itakwenda kukusaidia katika masuala yako ya kila siku. Ni elimu muhimu sana ambayo unatakiwa uiandike na utauiweke kichwani. Sawa, anakuambia alkawakibi katika nyota zake, alikwambia saa 1 kabisa kuna Mirihi. Sawa sawa, kuna Mirihi ambao kama hilo jedwali letu tunavyoona, saa 1 kuna Mirihi ambao iktubul baghdha wa nazif, iktubu fiha albaghdha wa nazif. Haya ni maneno magumu ya fani. Sawa sawa, unaambua Andika kitu chenye baghudha, yani chenye kusumbua au chenye kibaya. Lakini nazifi ni kutoatoa damu, ni masuala mengine ya sharia, kuua, kufanya, kuharibu kesi, kuharibu mambo, kuvunja kesi, ina maana masuala kama hayo. Lakini kwa lugha nyingine anasema al-baghathai wal fasadi wa nazifu wal askama wal amradhi. Ina maana ndani ya hiyo siku unaweza ukafanya katika jambo la kumdhuru mtu, kufanya ufisadi, kuvuja isha damu, ina maana unaweza ukafanya makafara mbalimbali, wala nazifi ya kuchinja, lakini katika masuala ya shari, wala askami na kusababisha maradhi, wala amradhi. Sawa sawa, hii amradhi nyingine, ina maana unaweza ukatibu vile vile, unaweza ukamtibia mtu, haina shaka. Lakini akasema saa ya pili ni shamsi. Wengi tunaizoea shamsi, lakini shamsi ya Jumanne inakaa saa 2, na kusema la tahmala fiha shay'in, usifanye jambo lolote. Anasema la tahmala fi abada min al-amal shay'a, usifanye jambo la shari wala usifanye jambo la khairi, usisome dua wala usifanye chochote kile, wewe acha. Sawa sawa, usifanye jambo lako lolote. Lakini saa 3 wanasema dhuhar. Sawa sawa, saa 3 dhuhra, saa 3 ni dhuhra. Sawa sawa, kwa hapo anakuambia ahmala fi almahabba wa zawaji, fanya masuala ya mapenzi na kuoa, au kama una jambo la mke unataka kumfanyia limbwata, unataka kumfanyia suala lingine la baba, lakini khutubati nisai na masuala mengine ya kutengeneza wanawake, yani kutuliza. Kwa mfano mtu anakuambia mke wangu ni msumbufu, chukua dua yako yoyote, labda soma dua, lakini isome siku ya Jumanne, hapo itakuwa ni nzuri zaidi na kuwa mujarabu. Lakini saa 4 atwarid iktubu fiha jalbu rizqi walbi'a wa shiraa. So sawa, saa 4 anakuwa atwaridi. Katika atwaridi ina maana unaweza utatakiwa ufanye hayo masuala ya kuvuta riziki, mambo ya biashara au ya kuuza mali, kuuza kitu, kufanya masuala mengine tu ya masuala ya kufanya katika maisha, ambao kwa tafsiri naweza nikakwambia kwa lugha nyepesi, amal fiha jarbu zabun wa sha'rai wa tijara kanati tayyiba kathira lijida. Hapa fanya jambo la kuvuta wateja. Kwa mfano labda unataka simu yako kuandika kuvuta wateja, unataka kufanya dua yako kuvuta wateja, kuvuta riziki na masuala mengine, kusema sharaa, nafanya mambo ya biashara wa tijara hapo, kanat tayyiba, basi muda huu ni muda mzuri mno. Lakini saa 5 ni qamar. Saa 5 ana saa nini inatawala nyota yani qamar. Kwa hiyo huo muda wa kamari wanasema hapa la ta'mala fiha shay'in li'annaha madhmuma. So sawa, li'annaha madhmuma, kwamba usifanye jambo lolote sawa, wala usifanye kitu chochote. Almadhmuma kwa lugha nyingine unasema nuksi, huu muda ni mbaya, usifanye, hauna wema. Sawa sawa, yani ni muda ambao unatumika sana katika masuala mabaya. Ina maana usifanye chochote, usifanye la kheri wala usifanye la shari. Sasa unaanza kujiuliza, mbona kama inatumika kwenye kitu fulani kitu fulani, lakini hapo usifanye muda, usifanye kitu chochote. Aya, ukija saa 6 dhuhar, anakwambia saa 6 la tamala fiha shay'in khaira aqudati wala arswadi. Saa 6 ni usifanye jambo lolote sawa sawa, isipokuwa maswala ya kudati wala arswadi. Sawa sawa. Taswirihu alkhutba al-aqidu waramadi wal askami wa ma ashbaha. Unatakiwa kufanya jambo gani katika huu muda? Ina maana usifanye jambo lolote isipokuwa kama kutaka kufungua vifungo, sawa sawa, na masuala mengine labda unataka kutibu masuala mengine kama hayo. Kwa hiyo ni muda unaweza kufanya kutengeneza, yani kufungua vifungo mtu mgonjwa na kumtibu. Unaweza labda mtu mwenye uchawi amefanywa sihiri na masuala mengine, kwa huo muda wake unaweza ukamfanyia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini ukija saa 7 anakuwa mushtara. Iktubu fiha atfu wal mahaba. Atfu ni wema, mambo yote mazuri mazuri. Unatakiwa uandike masuala mazuri mazuri, labda mahaba na mahaba. Sawa sawa.
Mushtara amara fia ma arada min al-atfati wal mahabba, fanya jambo lolote katika unalotaka katika masuala ya wema. Hapo ukiambia hutubu unaweza ukaandika ukafanya dua yako ya kheri au ya kuvuta katika masuala ya wema au masuala ya mapenzi, masuala kama hayo. Lakini sana ni tena milia na tena akitufia akutul dhakar wal nazif. So sawa, angalia anavyokuja tena amar fia ma arada min nasfil dami wal askami wa mashba. Hapa unahitajika ufanye masuala ya vifungo. Sawa, mina nasfil dami, katika kushusha damu, mfano kama anatengeneza bridge, katika masuala mengine ya nani ya kumfunga mtu dhakari, na masuala mengine ambayo ya hatari hatari, wanazifi na masuala mengine mfano hayo. So sawa, kuja saa 9 ambayo anakuja Shamsi, wakati ya Shamsi saa 9 ahmal fiha aqdu nisai watahaji. Sawa sawa, muda huu saa 9 ambao ni Shamsi, aqdu al-asana wa aqdu nisai wal mahabba watazawaji, unatakiwa ufanye masuala ya kufunga watu midomo, kufunga mwanamke asidhini. Unaweza ukafanya jambo lingine la mahaba, watazawaji na masuala ya kuoa au kumvuta mtu aje kimapenzi. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ni muda mzuri sana. Aya, anakuja saa 10, anakuja dhuhurati. La tamara fiya shay abada khairu mahmuda. So sawa, la tamara fiya li anna khairu mahmuda, kwamba zohari yenyewe imekuja tena Jumanne, lakini usifanye jambo lolote kwa sababu hapo hakuna wema. Sawa sawa, au unachanganya muda. Ni muda ambao Mwenyezi Mungu anajua yeye mwenyewe una siri gani. Kwa usikalili, ukikalili kama umekalili umechaa kalili zako huko, labda kila dhahurati unafanya mambo ya kheri, sometime utafeli. Sasa kuja saa 11 ni atwaridi taswihu li ta'til asfar wal afadha wa zawaj. Saa 11 unatakiwa kusuluhisha masuala ya safari wala kata wa zawaji, masuala mengine kama hayo. Kwa hiyo litaswila asfar wala aka wala af kata wal tazawaj, kwamba muda huu unahitajika ufanye sana masuala ya kusuluhisha. Mfano mtu anakuwa ni mzito kwenye safari, labda mtu labda unajua kuna watu ambao wanahitajika labda kazini, umesha qualify zote, wateja na ndugu mbalimbali, lakini kila akitaka kusafiri kwake ni mzito. Kwa hiyo mtu kama huyu unaweza ukamfanyia siku ya Jumanne wakati wa huo watu wa ya saa 11, mtu yule mzito sana katika safari, sawa sawa, mzito kabisa kabisa katika safari. Lakini vile vile wala aka na mateso, watazawaji na masuala mengine ya ndoa ambayo mtu anahitaji unaweza ukamtengenezea. Lakini 12 ambao ndo saa ya mwisho, alqamar tena anarudi li amalu al-bakhtahi wal fasada wa nakra wa sharra wal taraqa. Sawa sawa, akwambia huku akwambia almazmuma la amaru fi bakhtha wal faraq. Muda huu unatumika sana kutengeneza masuala ya bakhtha, faraka na masuala mengine kama hayo. Kwa kwenye kutafsiriwa unaweza kuambia la amalu al-bakhtahi wal fasadu wal naqla wal sharra wa taraka, yani masuala ya faraki, yani taraka taraka, kuachanisha katika shari mengine, fasadi, kubughudhi watu na kutengeneza matatizo mbalimbali. Kwa huo ndio muda wake. Ina maana ndani hapo umeshanielewa kwamba ukikalili muda umefeli. Lakini unachotakiwa wewe kufahamu kwamba leo sahihi naweza nikahitajika nifanye kitu fulani, kesho Jumatano naweza nikafanya jambo fulani, Alhamisi kwanza atakuwa Barkani, Barkani atafanya hichi, atafanya vile, siku gani siku ya mushtara itakuwa hivi, sijui atwaridi itakuwa hivi, itakuwa vile, na masuala kama hayo. Nikusihi uweze kusubscribe na kuwa karibu na Nadua Online TV ili somo ninapokuwekea uweze kufaidika nalo. Niwasihi sana kwa wale ambao bado hawajanunua vitabu vya Mwalimu Ibuka, basi wanunue, kutokana huko nimetoa elimu nyingi sana sana na uwazi kuliko unavyofikiria.
Ndugu zangu, ni wasii tena kwa wale ambao bado hawajasubscribe, hawajalike, share pamoja na comment. Lakini kwa sisi tunahangaika na maradhi mbalimbali, bawasiri, pressure, vidonda vya tumbo, tezi dume, matatizo ya uzazi na mambo mengine, tafute mshauri wangu kabisa wa karibu Bi Zainabu kwa 0713 81 85 86. Ndugu yangu, vitabu vyote kwa PDF, vitabu vyote nchi yoyote vinafika. Wewe lipa upate vitabu vyako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.